Ah, twende bwana.
Kweli watanielewa mimi?
Nimeiona mali yangu iliyopotea na kwenda kumtafuta mama watoto niliyempenda duniani, yani na kwenda kwa mpenzi wangu Talata, kipenzi wangu, kipenzi we, kipenzi wangu Tala, kipenzi, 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 penzi, pa, kipenzi, kipenzi. Naipenda ndoa yangu niliyoichagua porini, mimi mwenyewe nimeshakiona nilichopoteza. Mtoto mkali, mtoto mzuri, nampata kwa malingo, nampata kwa mapozi. Ehe, mama vipi? Mbona upo kimya mwanangu? Nimekuja na changamka, show zangu zote za kibabe na kunyongea nyongea namna hii, minyongo rokoto yote, lakini mtoto sio nachangamka. Kuna nini mama?
Trump alikuwa wapi?
Nilikuwa hapo jalalani kidogo, nilikuwa najiandaa kwa na sikuwa najua kama leo utafika mtoto wa kike.
Kwa mimi nilivyokuwa nakuta sauti zote zilikuwa tunasikiliza hapo.
Yaani mama tuliza, nimeshafikia hatua nilikuwa najua kabisa kwamba yani leo kama leo, yaani moja kwa moja utakuja mpaka hapa hapa nimalize shughuli.
Uongo.
Basi punguza mtima mama, punguza mtima, punguza mtima. Nikupate maelezo mama, shida ni nini? Niambie mama, kuna nini? Umekuja kama mnyonge nyonge, mtoto hataki kuchangamka. Mtoto umekuwa malegelege, yaani umelegea legea legea. Leo kuna nini mama? Niambie kwanza kidogo nikusikilize.
Trump, nilikwambia utakubali.
Wewe leta vigelegele, mimi ndio mwenye masikio yote. Wewe leta hapa hapa. Sikio la kufa sikio, lakini mimi nitasikiliza. Leta.
Utakubali.
Mimi kila jambo nakusikiliza mama. Wewe ndio malkia wangu. Mtoto demba demba. Leta mapya.
Kweli.
Leta mambo hapa na kusikiliza mimi.
Trump, mimi ni mjamzito.
Hilo tu mama. Mbona mimi naweza? Kuna kingine?
Yaani una fly tu, haujui kama kuna kufungwa wewe. Bora tu nikaitoe.
Mama usitoe. Baba yangu anaitwa Kigani wa Kigani, mtisho wa Marekani, ana fedha kama majani. Shida ni nini mama?
Haya bwana, taangalia tafanyaje.
Ndio nilikuwa nataka useme hivyo mtoto.
Basi ngoja mimi niende nyumbani kwa sababu nyumbani tayari wananisubiri.
Wala usijali, usijali. Wewe tuliza, hata kikitokea lolote, waambie tuende tukachukue gunia mbili za fedha. Umenipata mama? Wewe walete nyumbani, mambo yote yatakwisha.
Haya sawa. Haya basi ngoja mimi nikuache.
Okay. Haina noma wangu. Bye basi kidogo.
Haya.
Haina noma shemeji wangu.
Ningelijua kama rafiki yake ni msaliti, wala hata singekuwa natembea naye. Basi tu.
Hali? Hapo nenda shamba. Nini? Eh. Eh. Una nini? Ah, basi ngoja nijiandae na kuja.
Basi jaribu kumpigia baba na mama wapo na ni wapo polisi. Halo. Ah, basi fanya hivyo hivyo.
Sawa. Haya. Mama ingine ni shida kweli.
Habari ya sasa hivi?
Salama, umeshindaje?
Salama za hapa nyumbani.
Nzuri, pole na kazi.
Ah, taratibu.
Karibu mwanangu.
Asante.
Karibu tu.
Nashukuru.
Karibu chai.
Mimi chai nishakunywa mimi tayari.
Haya.
Mm.
We Anje, njoo kwanza. Kaa hapo kwanza. Ehe, ilikuwaje? Naomba unieleze. Ilikuwaje mpaka unabeba huo ujauzito? Naomba unieleze.
Muulize mama asema ukweli.
Mke wangu, shida ni nini?
Njoo wasikilize watoto wako wajinga wamenishinda mimi.
Tatizo nini?
Mimi nataka waulize wewe mwenyewe.
Enje, wewe mtueleze, wewe ndio mtu mkubwa.
Mimi sijui kitu, kwani mimi huwa natembea naye?
Hujui? Wewe una wiki moja umetoka kwa mume wako, usijue mdogo wako anafanya nini?
Sasa mama, baadaye basi.
Ah, kaa kwanza mara moja hapo.
Kuna nini tena?
Nataka unipe taarifa nzuri kuhusu Neema.
Ipo hivi. Taarifa ya Neema sio kwamba ni ya uongo.
Neema ana mpenzi.
Unasema
Na sidhani kama anaweza kaendelea na masomo tena. Hawezi kwenda shule Neema.
kweli?
Kwa mashamba mliouza kwa ajili ya Neema mmekula hasara.
We mtoto, acha kunichanganya mimi.
Sio kuchanganya, mimi nakwambia ukweli. Na ipo siku mtapokea mjukuu hapa. Mimi simo kwenye hiyo kesi.
Tulia kwanza, kaa kwanza. Hivi hayo maneno unayosema ni kweli au unadanganya we mtoto?
Labda mimi nisiongee sana. Nyie subirini tu mtakapoletewa mjukuu hapa ndipo mtakapoamini hiki ninachokizungumza. Ila kwa sasa naonekana mimi ni muongo. Kwa hiyo mtajuana wewe na baba na mtoto wenu. Subirini mjukuu hapa.
We mtoto jamani, unanichanganya.
Shamaliza mimi.
Sijui mimi huwa anaenda tu anasema ngoja nije.
Yaani mnalala chumba kimoja usijue shida ni nini. Kwanza anatoka saa ngapi? Nyumba nimezungusha fence. Anaruka, anaweza kuruka hapa kwenye nyumba hii? Mamake atakuwa anajua. Mtanieleza vizuri.
Wewe mwenyewe unajua, na kama ungekuwa unajua nyumba bana imezungushwa, wewe kama baba utakosaje kujua mwanao anatoka?
Da, sasa inakuweje wakati mnapika kila siku jikoni na mtoto wako anajua? Mtoto wa kike, mke wangu, mtoto wa kike rafiki yako yupo karibu na wewe.
Nimekwambia waulize watoto wako.
Sasa natoa utaratibu. Sitaki majibu ya kubabaisha, mzunguko na ujua. Baada ya siku mbili nipate jibu na mwanaume awe amepatikana. Baada ya siku mbili, mke wangu, naona umenisikiliza. Waulize watoto wako baada ya siku mbili nipate majibu.
Wewe kama baba utakosaje kujua habari za watoto wako? Wewe ndio umewadekeza humu ndani, fuatilia mwenyewe.
Na kwenda nishatoa maagizo.
Hata mimi pia sina muda, utajua mwenyewe.
Askari, mwambie mkuu wa kituo kwamba mahakama inapoendeshwa wasipige miziki yao hapa. Sitaki kusikika kabisa hapa. Unasikia? Askari,
No.
hebu waite hawa.
Zezeta Mataila.
Nipo.
Zezeta Mataila.
Nipo.
Adija Musa.
Jina?
Zezeta la Mataila.
Anakaa wapi?
Mwatusema.
Kabila?
Mbembe.
Na miaka mingapi?
32.
Dini?
Mkristo.
Ninaapa ya kwamba ushahidi nitakaotoa utakuwa wa kweli, kweli tupu.
Ya kwamba ushahidi nitakaotoa utakuwa wa kweli. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidie.